Uliniita, ni wewe umenipaka mafuta, ni wewe umewasha moto mbele yangu uzao kuteketeza kila kitu. Ni wewe umeruhusu mamlaka na ngao juu yangu katika kuenenda katika kila mahali na ushindi mkuu. Wewe Bwana ambao Bwana umemruhusu mjoli wako na mtumwa wako kutembea katika spidi ya ajabu majira haya ya siku za mwisho. Bwana, ukadhibitike sasa katika ushirika wa nguvu zako Bwana, naye kuleta historia nyingine mpya kabisa tofauti ya utukufu juu ya madhabahu hii, juu ya watu hawa, juu ya kanisa hili, juu ya mji huu, kwa damu ya milele ya thamani ya mwana kondoo, na kwa jina tukufu la Yesu nimeomba na nakatangaza wote tulioko hapa kutekwa nyara. Asifiwe. Naomba tuweze kuketi sasa. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki sana ninyi mliopo katika hii huduma. Amina. Nilikuwa nazungumza na viongozi wenu, mchungaji na mke wake. Ndio maana tumekuwa na muda mrefu ya kukaa huko nje, tulikuwa tuna mazungumzo kujua maendeleo yenu, kuna changamoto gani, kuna mambo gani. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niwabariki sana, na leo nitawabariki wote ambao mpo na ambao umeendelea kumwabudu Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wangapi katikati yetu ninyi mlioko hapa? Kwa hiyo nimekuja kuwatembelea kujua hali zenu. Amina. Hali ya kanisa, mnaendeleaje? Kuna changamoto gani? Kuna tatizo gani? Amina.
Amen.
Tutapata nafasi hiyo ya kuzungumza hayo. Amina. Lakini pia tutashiriki neno la Mungu. Amina. Kifupi, lakini pia agenda kubwa ni kwa ajili ya kuunda kamati, sawa, zitakazobeba uamsho wa siku za mwisho. Amina. Kusema uamsho, uvuvio, nisemeje? Yaani namna ya mavuno ya watu wengine, yaani namna ya kupeleka injili hii kwa wengine. Amina. Wapate na wao kuokolewa na kuja kwetu, yaani kugeuzwa na Kristo. Yesu anapogeuza mwingine na mwingine na mwingine, inatokea mlipuko wa makusanyiko ya watu ambao wamemwamini Yesu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndio mission kubwa tulionayo sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia wengine zaidi ya sisi. Amina. Tunaweza kufikia vijiji na miji. Amina. Tunaweza zikafunguliwa madhabahu zingine zaidi ya ipi. Amina. Lengo ni nini? Watu waisikie injili ya Kristo waweze. Lakini sambamba na hayo tutawahudumia, kwa Biblia zetu. Naomba mtashiriki na ambao Bwana Mungu Mwenyezi amenihimiza sana sana kuzungumza na watu, tuweze kushiriki na nyinyi watu wa Matombo, watu wa Mlali, ujumbe huu pia. Amina. Andika Yesu anarudi upesi. Andika Yesu anarudi upesi. Andika Yesu anarudi upesi. Yesu anarudi upesi. Kitabu cha Ufunuo Sura ya 22 na ule mstari wa 12. Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 12. Nitasoma. Neno la Mungu nasema, tazama naja upesi. Hebu kila mtu aseme tazama naja upesi.
Tazama naja upesi,
Na ujira wangu u pamoja nami,
na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kama kazi yake ilivyo.
Kabla tuendelea mbele, hebu naomba nimshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa manabii wawili wa kutisha wa kitabu cha Ufunuo, kukutumikia na kueneza habari njema ya ufalme kwa kila mtu unitumaye kwake. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao umenipatia nafasi ya kufungua ulimi wa kinywa changu na kunena na watu hawa na wale wasikiao sauti hii kokote waliko. Na si Roho wako Mtakatifu aliyemwagwa chini ya mbingu kushuhudia ulimwengu kwa habari yake na hukumu, akashuhudia maneno haya ya ujio wako Kristo siku za mwisho. Bwana wangu na Mungu wangu mtakatifu uliyetukuka juu sana katika mamlaka tukufu ya kipekee na ya ajabu, katika nuru yako Mungu Mwenyezi mwenye mamlaka ya utukufu ya kipekee, ukaruhusu usemi wa kimbingu kwa Roho wako Mtakatifu kwa kila mtu anayesikia sauti hii, ili maisha yake yakapate kujua siri hizi na kugeuza mioyo yao kwa ajili ya kuabudu wewe Mungu wa kweli. Ruhusu uvuvio wa mageuzi ndani ya mioyo yetu. Ruhusu neema ya kukujua na kujua nini makusudi yako sasa. Sante, sante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa jina tukufu la Yesu Kristo, najikabidhi mikononi mwako, nalikabidhi neno hili mikononi mwako, na naomba Bwana ukathibitishe kwamba ni lako, kwamba ni wewe umenipatia, kwamba ni wewe umenituma kwalo. Niwaendee watu wako kila mahali, wajue ya kwamba unarudi. Sante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, na ya kwamba imetupaswa kubadilika na kutubu na kuishi katika utakatifu. Kusi Roho Mtakatifu ukafundisha na kufanua kila mtu sasa na mapenzi yako, kwa jina kuu la Yesu, amen. Mpatie Yesu makofi ya vigegere. Yesu ana 22 na ule mstari wa 12 tunapata kufahamu Yesu anasema wazi, tazama naja upesi. Majira ya miaka karne nyingi walihubiri na kusema kwa habari ya kuja kwa Kristo, na hatimaye kumekuwepo na lugha mbalimbali mitaani kwamba Yesu alisema atakuja, mbona hajaja? Kumekuwepo na misemo mingi, hata wengine ukimwambia mtu ninakuja, ninakuja, wengine wanasubutu kusema hata Yesu alisema anakuja, si ndio? Lakini bado hajafanyaje? Hajaja. Naomba niwaambie kitu fulani ambacho ni cha msingi sana. Yesu asingeliweza kuja kabla ya yale aliyoandikiwa hayajatimia. Kwa sasa watu wengi wamekuwa wakitafasiri vibaya kuhusu kuja kwa Yesu. Sawa? Mbona amechelewa? Mbona hajaja? Mbona alisema atakuja? Sawa? Ingekuwa ni vigumu kuja kwa sababu kuna mambo yaliyonenwa kiunabii kwamba kabla ya kuja kwa Kristo lazima yatendeke kwanza. Sawa sawa. Hiyo ndio dira na alama ya kanisa, kuangalia kwamba Yesu Kristo ikiwa alitabiriwa kwamba bikira atachukua mimba, sawa? Wakati unabii unatoka kwa kinywa cha nabii Isaya ya kwamba bikira atachukua nini? Mimba, naye atamzaa mtoto mwanamume. Amina. Jina lake Imanueli, si ndio? Maana yake Mungu pamoja nasi. Wakati unabii huo unatolewa, Bikira Maria hajazaliwa, sawa?
Wala baba yake Maria hajazaliwa. Piga Maria, si ndio? Wala babu yake alikuwa hajazaliwa. Sawa? Lakini unabii kutoka kwa Mungu Mwenyezi unaagizwa na Mungu kwa kinywa cha nabii Isaya. Amina? Kwamba yako majira yanakuja, lazima dunia ipate kujua kwa ishara ambayo haijawahi kutokea katika kuumbwa kwa mwanadamu toka Adam hajawahi kuweko bikira akabeba mimba. Amina. Kwa ishara hii dunia itajua ya kwamba bikira atabeba mimba. Amina. Atabeba mimba si kwa mbegu ya mwanamume. Haleluya. Atabeba mimba sio kwa mbegu ya mnyama. Haleluya.
Amen.
Atabeba mimba na atazaa mtoto wa kiume. Naomba niwaulize swali. Hivi ukisikia unabii huo utaona ukasema huyu kachanganyikiwa, si ndio? Hivi mtu anawezaje kubeba mimba bila mwanamume? Eti umewahi kusikia hiyo? Katika sisi wote ni binadamu, si ndio? Tuna baba na mama, si ndio? Si ni sawa? Lazima katika maisha ya kibinadamu ya uumbaji, Mungu alipomuumba Adam alimuumba msaidizi anaitwa Hawa, sawa? Ili wakutane kimaumbile, tuko sawa sawa? Ili watoto wapate kupatikana. Amina. Na huo ndio mfumo kutokea pale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema zaeni kaongezeke, si ndio? Kutoka Adam Mungu alimwandikia mwanadamu kuzaa, si ndio? Na wanazaa kwa sura ipi? Kwa kukutana kati ya mwanamume na wanaoana hawa, si ndio? Wanaanza maisha kati ya mume na mke. Amina. Wanapata watoto kwa njia ya kuzaa. Amina. Lakini ajabu hapo inakuja unabii. Sawa? Baada ya dunia kuwa imekengeuka, maovu yameongezeka, si ndio? Watu wamejitenga na Mungu, wamekubali kuishi katika dhambi, wamekubali kuishi katika hali ya uovu, sawa? Wanamtafuta Mungu, Mungu amekuwa kimya aonekane. Wanamuomba Mungu, Mungu amekuwa kimya aonekane. Amina. Mateso, mateso, mateso. Mungu akamuinua Isaya. Isaya kama nabii akiwa analia na kulia na kuomboleza kwa ajili ya watu wakao duniani, juu ya maovu yao, juu ya mateso yao, juu ya dhambi zao, juu ya magonjwa yao, juu ya matatizo yao. Amina. Kama ilivyo leo unalia, lakini yuko mtu atakaye kuja duniani. Amina. Atakaye kuja duniani kwa ishara tofauti na wengine wazaliwao. Amina. Yeye ndiye atakaye kuwa mkombozi wa ulimwengu. Amina. Akachukuliwa Isaya katika roho, akamuona Yesu sawa, akiujilia ulimwengu, akamwambia Mungu atabiri hilo, Roho wa Bwana yu juu yangu. Amina. Kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Haleluya. Niwatangazie vipofu kupata kuona. Amina. Niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Amina. Isaya anachukuliwa katika roho, anaona Yesu anakuja duniani kwa mafuta ya Mungu Mwenyezi. Amina. Lakini wakati anatabiri Yesu hajaja. Anatafuta kujua why atakujaje sasa huyu? Huyu ninayemuona ndiye atakuwa mkombozi. Vipofu wataona, viziwi watasikia, watu watakombolewa, watasamehewa watu dhambi zao, nao watauona ufalme. Isaya akatiwa shauku. Ah, kumbe kuna tumaini. Amina. Mwambie jirani yako kuna tumaini. Mwambie jirani yako kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Hata kama umekata tamaa, mwambie kuna tumaini. Isaya akaona tumaini la wanadamu. Oh, akaona kuna tumaini. Hata kama wamekaa kwenye misiba, kuna tumaini. Hata kama kuna matasa wasiozaa, kuna tumaini. Hata kama wanaishi katika dhambi, lengo lao waende jehanamu, kuna tumaini.
Amen.
Mwambie jirani yako kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Hata kama wamekaa kwenye magonjwa, lakini kuna tumaini.
Amen.
Sasa akafikiri hili tumaini linaujiliaje ulimwengu? Akawa na shauku kubwa, kwa sababu ameona kuna tumaini la kuja duniani. Amina.
Amina.
Watu watafunguliwa, Wafu watafufuka, wenye dhambi watatubu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watasafishwa dhambi zao na wataingia kwenye uzima wa milele. Akatamani sana, akatamani sana ili jambo litokee kwa haraka, kwa sababu ameliona tumaini katika ulimwengu wa roho, ameliona tumaini mbele za Baba.
Amen.
Lakini lazima kanuni zitimizwe. Amina.
Amen.
Lazima taratibu za Mungu zitendeke. Haleluya.
Amen.
Wakati anaona mbona Mungu alionyesha tumaini la wanadamu. Amina. Mbona alionyesha tumaini la wokovu wa wanadamu? Why? Mbona limechelewa? Amina. Watu wanateseka, watu wanakufa, wanakufa katika dhambi.
Kweli.
Amina.
Amin.
Pasipo kujua wokovu. Amina. Si mnajua anayekufa katika dhambi anaenda wapi?
Jehanamu ya moto.
Si ndio? Isaya anaona watu wanakufa. Sasa wanakufa hawajaona wokovu wao. Amina.
Amen.
Wanaenda wapi? Wanaenda jehanamu. Sawa? Anaona watu wanakufa na magonjwa yao. Anaona watu ni viwete, ni viziwi, ni mapofu. Why inakuwaje hili tumaini ambalo Mungu Mwenyezi ameniuliza liko wapi? Wakati anazidi kumuuliza Isaya, anamuuliza Mungu ili apate kujua hilo tumaini. Amina. Ndipo akaendelea kumfunulia. Tazama, bikira atachukua mimba. Amina. Hiyo ndio ishara ya tumaini la ulimwengu. Amina. Lazima bikira atachukue mimba. Ilikuwa ni jambo la kushangaza. Inawezekanaje bikira akachukua mimba? Si ndio?
Amin.
Bila mwanamume. Bikira tafasiri maana yake ni binti asiyemjua mume. Amina.
Amina.
Hajawahi kukutana na mwanamume. Amina.
Amina.
Na nikiwauliza nyakati za leo, tukimtafuta bikira wa miaka 20, 30, 40 tukapata.
Hapana baba.
Eti anaweza akapatikana?
Bila
Anaweza akapatikana? Eti mnasemaje watu wa mradi? Tukimtafuta bikira kwa ulimwengu tulionao uliojaa dhambi na anasa, si ndio? Unaweza ukamtafuta bikira hata kwa dawa wa miaka 30 asiyemjua mume.
na baba hamna.
Eti unasemaje? Anaweza akapatikana?
Sio kwa miaka 30. Sio kwa miaka 30.
Sio kwa miaka 30.
Kwani bikira nini? Bikira tuzungumzie umri, si ndio? Hata kama ana miaka 40 hajakutana na mwanamume, huyo ni bikira. Ni sawa? Hata kama ana miaka 30 hajakutana na mwanamume, huyo ni nani? Sasa
Amina.
tukiulizana hapo, hebu niambie mwenzangu na mimi, kabla ya kuolewa na kupata mume, vipi ulikuwa bikira? Msinyoshe mkono, msiniambie, ila jiulize mwenyewe. Vipi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe jiulize mwenyewe, si ndio? Wewe jiulize tu kwamba mimi nilikuwa bikira. Si ni sawa? Wewe jiulize tu mwenyewe, si ndio? Usijibu, usinyoshe mkono.
Amin.
Bikira, Mungu anasema Yesu atakuja duniani. Neno bikira kiroho ni mtu asiyetia unajisi maisha yake. Amina.
Amin. Amin.
Asiyetia nini? Asiyetia nini? Isaya kwani alikuwa akilia? Alikuwa akilia Isaya kwa sababu watu wengi wamezaliwa chini ya laana na chini ya unajisi. Sawa? Inawezekana hamjanielewa vizuri, lakini ngoja niende hivi muelewe. Uzao mwingi au watu wengi wamezaliwa katika hali ya uovu kwa sababu mama zao, si ndio, hawakuyalinda maisha yao. Sawa? Hawakuheshimu ule uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Yesu asingeweza kupita kwenye mlango yoyote wa mwanamke, si ndio? Kuja duniani kupitia mwanamke aliyetia unajisi maisha yake. Sawa? Kwa sababu yeye ni mtakatifu na kitakachozaliwa ni nini? Ni kitakatifu. Kwa hiyo Yesu kama mtakatifu ambayo ndiye tumaini la ulimwengu Kuokoa, kuponya, kukomboa, si ndio?
Amen.
Anatoka enzini, anakuja duniani akiwa mtakatifu. Na hiyo ndio inayotofautisha na manabii wote na mitume wote na watumishi wote duniani. Kwa sasa kwamba Yesu siye mwanadamu kama wanadamu wengine. Amina. Maisha ya kuja duniani yalitabiriwa. Tuko sasa? Atakuja kutoka juu mbinguni, atakuja duniani kupitia tumbo la mwanamke bikira asiyemjua mume. Tuko sasa?
Amina.
Na Mungu Mwenyezi akalitimiza hilo, akaja duniani, akaingia kwenye tumbo la Bikira Maria na akazaliwa kama mwanadamu. Tuko sasa? Ambaye ndiye tumaini la ulimwengu. Tuko sasa? Akatabiriwa jinsi atakavyoteseka, atakavyokufa na atakavyofufuka. Amina.
Amina.
Kitu cha ajabu cha pili kinatokea. Oh, inakuwaje mtu anakufa alafu anafanyaje? Siku ya tatu anafufuka. Haleluya.
Amen.
Na lenyewe linashangaza dunia kwamba ni kweli alitabiriwa atakuja, akaja, si ndio? Ni kweli alitabiriwa kwamba atateseka, ameteseka, si ndio? Ni kweli alitabiriwa kwamba atakufa, amekufa. Ni kweli alitabiriwa kwamba hata atafufuka, amefufuka, si ndio? Jambo la tatu nashangaza, atapaa kwenda mbinguni. Unaponaje hapo? Alizaliwa, alitabiriwa kwamba atakuja, amekuja. Atateseka, ameteseka. Atakufa, amekufa. Atazikwa, kazikwa. Siku ya tatu atafufuka, atafufuka. Atapaa kwenda mbinguni, kapaa kwenda mbinguni. Haleluya. Akayatimiliza yote aliyoandikiwa. Amina. Tumaini la ulimwengu. Leo hii Mlali imehubiriwa Injili. Amina. Na kila kona tunakokwenda na mahali kwingine kote duniani ambako Injili ya Kristo imefikia, imewafikia watu. Amina. Ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Amina. Kazi hii ya Injili, kazi hii ya wokovu, kazi hii ya tumaini la ufalme ni ya Yesu. Amina. Sasa yule mwenye matumaini ambao wanadamu wengi wameweka tumaini, wanaponywa, wanafunguliwa, wanakombolewa katika Yesu. Amina. Anarudi kulichukua kanisa. Amina. Wale waliomwamini wakakubali kuishi katika hali ya utakatifu ili waone uponyaji wake, waone ukombozi wake, waone ulinzi wake, waone wakayaona. Amina. Lakini anakuja, anarudi ili katika wale waliomwamini ni wangapi waliokubali kuishi maisha matakatifu kama alivyosema, je, nitakaporudi duniani nitaikuta imani? Ninaporudi duniani, je, ninaikuta imani? Imani ni nini? Anakuta watu ambao wamejenga imani katika Kristo Yesu siku zote za maisha yao. Haleluya.
Amen.
Kila kona. Amina. Iwe ushahidi kwa kila mtu. Ndio maana tunazunguka, ndio maana injili inahubiriwa kila mahali. Amina. Na ndio maana pia madhabahu ipo. Amina. Ni miongoni mwa utimilifu na mambo mengine mengi ambayo yametabiriwa kuhusu kuja kwa Kristo kabla hajaja Kristo, lazima yote yaweze kutimizwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ninaposema hivi mpaka sasa, asilimia kubwa ya mambo yote yaliyotabiriwa kuhusu kurudi kwa Yesu yametimia. Amina.
Amina Baba.
Tuna muda mchache sana parapanda inalia. Amina. Tuna muda mchache sana Yesu anarudi. Amina. Kwa hiyo watu wa Mlali, nimekuja kusema nanyi pamoja na mengine tutakayojadiliana kwa habari ya mavuno ya wengine na kuwafikisha wengine habari ya ujumbe huu. Amina. Tujue Yesu anarudi. Amina. Kwa hiyo kama anarudi kama alivyotabiriwa atazaliwa akazaliwa. Amina. Na sasa akafa, alitabiriwa atakufa, amekufa, si ndio? Alitabiriwa atateseka, ameteseka. Atapigwa mijeledi, amepigwa mijeledi. Amina. Atapaa, amepaa. Na sasa alitabiriwa kwamba atarudi, si ndio?
Amen.
Na yale yaliyotangulia mbele yake yanayoonyesha kwamba Yesu atakapokuja anakuja kufanya nini. Amina. Tunapaswa sasa sisi turudi kwenye jambo hili. Amina. Mambo mawili, sio? Yesu ni kweli anarudi. Amina. Hilo lazima tukubali, tukatae, tukubali, anarudi. Amina. Mimi na wewe lazima tukubali kuamini. Amina. Kwamba Yesu anarudi. Anarudi kufanya nini? Anarudi kuwachukua watakatifu waliookoka, waliojikana, waliouchagua ufalme, walioitazamia mbingu ya Baba, waliouchukia uovu wa dunia, wamemwekea tumaini kama Isaya alivyotabiri. Shauku yao ni kuingia mbinguni. Wamekutana madharau na matukano mengi duniani, lakini wakasema potelea mbali, mimi moyo wangu na uandaa kwa ajili ya Yesu. Neno la Mungu nasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Ijapokuwa umekutana mambo mengi ya kukuumiza au mengi mengi ya kukurudisha nyuma, lakini naulinda moyo wangu kwa sababu nahitaji kuingia mbinguni. Hawa watu wamemwekea Bwana tumaini. Wamekutana dhiki lakini hawajakata tamaa. Wamekutana shida lakini hawajakata tamaa. Wamekutana magumu lakini hawajakata tamaa.
Amen.
Wamesema liwalo liwalo, nataka niingie mbinguni. Anasema ataikuta imani, anataka ikute imani ya mtu wa namna ile anaosema hata nikichekwa nataka niingie mbinguni, hata kama watu watanidharau nataka niingie mbinguni, hata kama watu watanitukana mimi moyo wangu nataka niingie mbinguni.
Amen. Ah.
Anataka je, ni rudi? Anaporudi anahitaji auone moyo wa shujaa, moyo wa mtu aliyemaanisha, anazara, aliyesema liwalo na liwe. Amina. Niwe na mali sina mali, lakini nataka niingie mbinguni. Niwe nimesoma sijasoma, mimi nataka niingie mbinguni. Niwe nina mume sina mume, nataka niingie mbinguni. Niwe ni yatima au nina wazazi, nataka niingie mbinguni. Niwe nina pesa sina pesa, mimi nataka niingie mbinguni. Moyo wake ameuandaa kwa ajili ya kuingia mbinguni. Hilo ndilo lililo bora, watu wa Mlali. Hakuna kitu chochote kilicho cha thamani zaidi ya moyo wako kuweka tayari kwa ajili ya uzima milele. Hata ungekuwa na mali na mabilioni, utakufa utaviacha. Naomba niwaulize, ni wangapi wanakufa na mali zao wakati wakanapozikwa zinazikwa kaburini? Na hata kama ingekuwa inawezekana kuzika, je, roho yake iko kaburini? Si iko mbinguni? Si angeoza? Lakini kwa uovu hata ungesubutu kusema ngoja nimzike na hela, hailali kaburini. Hata hivyo, hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuruhusu maiti azikwe na hela, kwa sababu kihalali kiserikali, si ndio? Pesa sio mali ya mtu, pesa ni mali ya serikali. Kwani ile hela imeandikwa jina lako? Pesa ulionayo mfukoni imeandikwa jina lako? Imeandikwaje? Pesa halali kwa malipo nini? Wewe chukua hela. Ngoja niangalie kama ana hela. Wasomee. Hela ipo hapa. Imeandikwaje? Benki Kuu ya Tanzania, si ndio? Fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000 hapa, si ndio? Lakini Benki Kuu ya nini? Mbona hawajasema hapa wangeandika jina lako? Ondoe Tanzania weke jina lako. Ndio maana haina mwenyewe, si ndio?
Mahali kokote ukipeleka, si ndio? Ukipeleka kwa Msambaa anachukua, ukipeleka kwa Mdigo anachukua, ukipeleka kwa Mzigua anachukua, ukienda kununua hiki kile, sawa? Kila mtu anaitaka, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu imetengenezwa kwa ajili ya Watanzania. Amina.
Amen.
Lakini na watu wote wanaoitaka ile ya Tanzania. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikichakaa huwa inachoma moto. Tunarudisha benki.
Ndio.
Wenye hela wanachukua. Amina. Hela ziki expire, pengine wakatengeneza zingine wakabadilisha, si ndio? Unachoma moto. Tunazikusanya, amina. Tunazipeleka benki, amina. Wao wanajua wanapeleka wapi. Kwa hiyo pesa ukisikia taarifa ya umiliki wa fedha Tanzania, wanapiga hesabu mpaka hela iliyoko mfukoni mwako. Tuko sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo huwezi, hata ungekuwa ni bilionia, hakuna nchi yoyote duniani itakao kuruhusu ukazikwa na hela, kwa sababu sio mali yako. Amina. Ila imekuja kwako kulingana na vitega vyako vya uchumi zikusaidie kwenye mambo mbalimbali. Amina.
Amen.
Lakini huwezi kuitumia kinyume cha utaratibu ukaruhusiwa. Amina.
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Sasa nisikilize, nisikize vizuri, nisikize vizuri, nisikize vizuri. Maana yangu ni hata kama utaingia, si ndio? Hata kama hata ardhi uitakagi kuikanyaga, si ndio? Unasema hapana, mimi nimesoma sana, ninamiliki, mimi natembeleaga ndege, si ndio? Siku utakapokufa utazikwa kwenye ndege. Utazikwa wapi? Lazima udongo ukumeze. Amina. Tuko sawa? Hata kama umesoma kuliko wengine, siku utakapokufa elimu yako haitakuokoa. Elimu yako haitakuokoa. Utakufa kama wafavyo wengine. Amina. Uliwahi kusikia kaburi linatofautishwa kwamba hili ni kaburi la maskini sana, hili ni kaburi la msomi sana, hili ni kaburi la tajiri sana? Hivi kwenye makaburi kule yametofautishwa? Kipimo ni kile kile, yote yanapangwa mstari mmoja, kuanzia aliye fukara, aliye msomi, aliye maskini, aliye hohehahe, aliye tajiri. Ukienda kuomba kaeneo ka kuzika ni mstari mmoja. Mnaelewa vizuri? Tunatofautiana sisi wanadamu kwa sababu ya viburi. Tunadharauliana. Huyu anamdharau huyu kwa sababu ana kajumba kazuri, huyu ana kajumba kabaya, si ndio? Huyu ana nyumba anapanga, anadharauliwa na anaye aliyejenga, si ndio? Viburi tu. Lakini siku ya kufa nyumba zetu zinafanana, yote ni makaburi. Hivi mnaelewa vizuri?
Amina.
Mnaelewa vizuri?
Amen.
Alafu ni kaburi ambalo hata kitanda chako hakiwezi kuingia. Hivi mnaelewa vizuri?
Amen.
Wanapimaga urefu kama ni Mkristo jeneza, kwamba hili jeneza linaweza likaingia hapa, si ndio? Lakini huyu anayeandaliwa jeneza, mnielewe vizuri, mnielewe vizuri, alikuwa na orofa, alikuwa na nyumba nzuri, alikuwa na baiskeli, alikuwa na gari, alikuwa na shamba, vyote amefanyaje?
Ameviacha.
Alipokuwa duniani kabla hajafa, moyo wake, akili zake hazikuwaza kula nako kwenda. Alitaabisha maisha yake kwa ajili ya vitu vya duniani ambavyo siku moja atakufa ataviacha. Na leo amekufa ameviacha, si ndio? Alihangaika na hivyo usiku na mchana, ni hivyo, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye mambo hayo, sawa? Akamsahau Mungu. Sasa huyu mtu amekufa, alivyokuwa akivihangaikia vimebaki, roho yake inaenda jehanamu. Wewe mtu unayosikia ujumbe huu, Yesu anarudi. Amina.
Amen.
Tengeneza maisha yako. Amina.
Amen.
Amen.
Uzima wa milele uupe kipaumbele. Amina.
Amen.
Uzima wa milele uupe nafasi ya kwanza.
Amen.
Amen.
Iko siku utaondoka duniani.
Amen.
Haijalishi umesoma, ipo siku utaondoka duniani.
Amen.
Kweli.
Haijalishi una hela, siku moja utaondoka duniani.
Amen.
Hey.
Utaenda wapi? Utaingia mbinguni au utaenda jehanamu? Fikiri mara 10. Moyo wako umeshikilia nini? Watu ndio umeweka moyoni, sio? Maana unatembeaga na watu tu. Fulani amenitukana, kwangu asije. Kwa fulani siwezi kwenda kabisa. Alinitukanaga. Lakini huyu anataka aende mbinguni, lakini moyoni amemweka fulani, amemweka mjomba, amemweka shangazi, amemweka mke, amemweka mtoto, si ndio? Wengine wanasubiria kwa mpaka kwenye kaburi yangu usije ukagusa. Yaani hata hujawahi sikia mtu anasema hata siku nikifa usije kunizika, si ndio? Yuko sawa sawa.
Haiko sawa.
Usije kunizika, si ndio? Sasa wewe kwanza utakuwepo. Tutakuwa tunazika mwili, si ndio? Wewe mwenyewe utakuwa unachomeka huko tu mbinguni, si ndio? Alafu unasema hata kabla yako usije kuligusa. Sasa hata nikija kuligusa kuna shida gani? Hata nisipokuja kuna shida gani? Kukosa ufahamu. Bwana wa tumaini, Yesu Kristo peke yake.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo. Maisha yetu tuyaandae kwa uzima milele. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnanielewa na Mungu?
Amen.
Sijui sana. Wewe unaweka tumaini gani? Kwa sababu kuna njia mbili. Kama Yesu anakuja, ikitokea parapanda imelia leo, si ndio? Maana yake na sisi ametukuta tuko hai, si ndio? Ikitokea amekuja baada ya leo, si ndio? Inawezekana muda wangu wa kuishi duniani umebakiza siku ya kesho, si ndio? Nikawa nimeondoka duniani kabla Yesu hajaja, si ndio? Inamaanisha nini? Kila mtu anayeishi chini ya mbingu amewekewa muda wake wa kuishi na hutauvuka. Ukiuvuka ni neema za Mungu. Kwa unapaswa uishi duniani ukijua kuna mambo mangapi? Kuna parapanda Yesu atakuja kunyakua watakatifu, nitanyakuliwa. Au kabla Yesu hajaja, si ndio? Muda wangu wa kuishi duniani umeisha. Sasa kinipasacho niandae maisha yangu kabla ya kufa kwangu. Haleluya.
Amen.
Niandae maisha yangu kabla ya kufa kwangu. Akute maisha yangu, roho yangu iko safi, inafaa kuingia mbinguni. Wangapi wananielewa?
Amen.
Sasa basi, ninachotaka ukielewe ni hiki. Tunapaswa tuishi katika mambo mangapi? Mawili. Mambo mangapi?
Mawili.
Ambayo ni haya. Lazima mimi na wewe tukubali kwamba Yesu alitabiriwa kwamba atakuja duniani, alikuja, si ndio?
Ndio.
Bikira atachukua mimba, ni kweli alikuja Yesu, bikira akachukua mimba, si ndio?
Amen.
Na sasa imetabiriwa kwamba Yesu anakuja, sio sawa? Kwa hiyo tukubaliane mimi na wewe kwamba kweli Yesu anarudi au anakuja. Muda umekwisha.
Amin.
Amina.
Amen.
Sasa basi, kama anakuja nifanye nini? Nifanye nini? Na anakuja kufanya nini? Si ndio? Jambo la kwanza lazima ujue, anakuja kuwanyakua watakatifu. Anakuja kuwachukua nini?
Watakatifu.
Umeelewa vizuri? Lakini je, kwa wale ambao sio watakatifu atawapa nini? Atawapongeza, atawapa zawadi. Anakuja na zawadi. Sema anakuja na zawadi.
Anakuja na zawadi.
Haya, mbona mshangilia? Yesu anakuja na zawadi.
Amen.
Hamjaelewa vizuri, soma Biblia yako. Naomba nirudie kusoma. Anasema kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10 na tazama naja upesi na ujira wangu. Sema ujira.
Ujira,
Ujira ni nini? Si malipo. Sema malipo.
malipo, mshahara ulionona.
Sema mshahara ulionona.
Hallelujah.
Ngapi? Kuna malipo kwa wale waliojikana, si ndio? Kuna malipo wale walioshinda dhambi. Kuna malipo wale waliomwekea tumaini. Kuna malipo wale waliochukizwa duniani lakini wao walijikana wasitende dhambi. Amina?
Amen.
Watalipwa mema kwa uzima milele. Amina?
Amen.
Lakini pia kuna malipo ya wale waliomkataa. Kuna malipo wa wale walioendelea kuishi katika dhambi. Amina?
Amen.
Wanaisikia Injili, wanaambiwa tubu, anaendelea na dhambi. Amina?
Kweli.
Anatenda dhambi, anaiba, anazini, anasengenya, anasema uongo, anafanya matuko yote duniani, si ndio? Lakini unaambia jamani, tubu, geuka, acha hizo. Usinisumbue. Usifuatilie maisha yangu wewe. Usifuatilie kabisa maisha yangu. Masengenya nayo, uzinzi anao, ulevi anao, kila kitu, si ndio? Yesu anapokuja, huyu aliyejikana na huyu aliyeamua kuishi maisha machafu, wote watapokea nini? Malipo. Ila watapokea malipo ya aina mbili tofauti, si ndio?
Amina.
Huyu aliyeamua kuishi maisha matakatifu atapokea malipo mema kwa uzima milele. Amina.
Amen.
Huyu aliyeamua kuishi katika dhambi atapokea malipo yanayofanana na matendo.
Ya.
Muulize jirani yako, wewe umechagua malipo gani?
Wewe umechagua malipo gani?
Mwambie usiniambie, baki nayo moyoni. Muulize tena, umechagua malipo gani?
Umechagua malipo gani?
Mwambie usinijibu, baki nayo moyoni mwako mpaka Yesu atakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Muulize tena, wewe umechagua malipo gani?
Wewe umechagua malipo gani?
Alafu mwambie jambo la mwisho, je, maisha yako si yanakushuhudia aina malipo utakayopewa?
Maisha yako si
Huo si ni ukweli jamani?
Ndio.
Eti si ni ukweli? Hata hapa tukisema anayetaka malipo mema anyoshe mkono, wote tutanyosha mkono.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Kuna anayetaka malipo mabaya? Lakini maisha yako si yanakushuhudia umechagua maisha gani? Malipo gani?
Ndio.
Si ni kweli?
Kweli.
Si ni kweli? Hapa kila mmoja hajui maisha yake.
Anajua
Njia zako si unazijua? Si unajijua?
sana.
Kama unakunywa kaugoro, kaulevi, si unajijua?
Ndio.
Kama kwa waganga wa kienyeji unaenda, si unajijua wewe?
Unajua.
Kama unachomoka unaenda nyumba zingine huko una kiwala au kibwana, si unajijua wewe?
Ndio.
Wewe si unajijua?
Ndio.
Lakini tukiwa hapa, anayetaka mema usanyosha mkono, si ndio? Lakini maisha yako yanakushuhudia wewe. Levi, patu, sio?
Oh. Kweli.
Niwaambie watu, kila mtu anajua maisha yake, tusidanganyane. Amina. Kila mtu anajua maisha yake. Amina.
Amina. Amen.
Unajua mimi ni msengenyaji, unajua mimi na hasira, unajua mimi na kiburi, unajua mimi na dharau, unajua mimi huku mume wangu huko ndani na mke wangu huko ndani ni uwanja wa ngumi.
Kweli.
Unajua,
Amina.
si ndio? Unajua. Na wasi, kwa sababu tunajua tubadilike. Sasa tubadilike tukijua kuna malipo. Amina. Tubadilike, kila mtu achague malipo mema. Amina. Ya uzima milele. Amina. Yesu anarudi. Amen. Kila mtu achague kuishi maisha matakatifu. Amina. Kila mtu achague kuishi maisha mema. Amina. Yesu anarudi. Na hata kama muda wa kurudi utakuwa bado, utaondoka duniani kwa njia ya kifo. Amina. Utaenda wapi? Lazima ujue. Itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapa anasema tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami. Amen. Kama kazi yake kazi.
Ilivyo.
Leo tutakuwa na uundaji wa kamati. Amina. Kwa ajili ya kazi ya Injili. Amina. Kwa ajili ya kazi ya kumzalia nini? Matunda. Hizi kazi za Bwana, unaponiona niko hapa tunazunguka sehemu mbalimbali tunafanya kazi. Amina. Hizi kazi zina malipo. Sio? Eti naomba niulize swali. Huyu binti yangu hapa amesema nilikuwa nimekuja kuweka bati. Amina. Eti niliweka bati ili iweje? Si pesa zilitumika? Eh? Bati ziliokotwa hizi. Misumari iliokotwa. Mbao ziliokotwa. Si vyote Weka hapa hivi ili vizae hela au mpate kivuli. Mpate kivuli kwa ajili ya Mungu, ili watu wapate kivuli, sehemu ya kujistiri. Warumi sura ya 2 mstari wa 6 anasemaje? Atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Narudia kusoma Warumi sura ya 2 mstari wa 6 anasema atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Huyu Yesu anapokuja atamlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Ni jambazi atalipwa kwa hilo, ni mzinzi atalipwa kwa hiyo, ni mwizi atalipwa kwa hiyo, ni msengenyaji, ni mwasherati, ni mtoa mimba, ni mla ugoro, ni mnywa pombe. Kila mtu anachokifanya. Amina. Ni mchawi analipwa kwa hilo. Amina. Mimi wengine wangapi wanawachukia wachawi hao? Wangapi wanawachukia wachawi? Unachukia? Eh? Unamchukia? Oh, haturuhusi kuwachukia. Ila tunapata onea huruma. Amina. Kwa sababu mtu aliyechagua maisha ya uchawi ni kama aliyechagua njia zingine ovu, si ndio? Jambazi, mwizi, mzinzi, kahaba, mlevi, si ndio? Wote kila mmoja amechagua njia ovu. Mtu wa Mungu tunapaswa tuonee huruma, si ndio? Kwa sababu tunajua kila mtu atapokea malipo, si ndio? Huyu mchawi alifanya kazi ya kuloga watu, si ndio? Sasa ajiulize aliloga wangapi? Atapokea malipo yake, si ndio? Aliua watu injili wakaokoka watu, anahubiri vijijini, anaenda mjini, anaenda hospitalini kuwatembelea wagonjwa, anafanya mema, anawasaidia yatima, anawasaidia wajane, na yeye atalipwa. Amina. Kila mtu atapokea malipo kwa kadri ya ile kazi anayoifanya. Atapokea malipo kwa yale aliyoamua kuyaishi. Bwana Yesu sasa, je, mwenzangu na wewe umechagua malipo gani? Na wasihi sana kwa kipindi hiki tunachotazamia kurudi kwa Kristo, ni vyema kila mtu akajibidisha kumtumikia Mungu. Amina. Ajibidishe kuyafanya mapenzi ya Mungu, ajibidishe kujitenga na dunia, ajibidishe kumwishia Mungu, ajibidishe kuishi katika utakatifu, ajibidishe kuishi katika toba, ajibidishe kuishi katika uhaki. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Sana kuhakikisha kwamba maisha yako yatapata neema mbele za Yesu atakapokuja, au utakapokufa utapata nafasi kwenye uzima milele, kwa sababu ulipokuwa duniani ulichagua maisha mema, maisha matakatifu yanayompendeza Mungu.
Amina Baba. Amen. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Tuko sasa, hata watu wakucheki wakudharau wewe, amua kusema na Mungu. Amina.
Kweli.
Usiangalie watu wanasema na wewe umeokoka, wewe umeacha ule ugoro. Anakuja kwako mtu anaomba moto wa kuwasha sigara, si ndio? Unamuogopa kumwambia mimi sitoi moto wa kuwasha sigara, si ndio? Huyu ndugu yangu nikinunua moto wa kuvuta sigara atanichukia, si ndio? Si ni kweli? Unajua sigara unywi, uvuti, si ndio? Lakini wewe unatoa moto wako kumpa mtu awashe sigara, awashe sigara avute. Si umeshiriki dhambi zake? Eh? Na hujamwambia hiyo ni mbaya. Kwanza inamletea TB, si ndio? Pili ni dhambi, ni kilevi. Na tatu Mungu atamhukumu. Na wewe umemsaidia, chukua huu moto ili uhukumiwe sawa sawa. Unaponaje hapo? Eti kwa kina mama unaponaje hapo?
Yaani wewe umemsaidia. Ni sawasawa na mtu amekuja kwako anatafuta kitanzi cha kujinyonga, si ndio? Mimi nataka kujiua, naomba ile kanga yako au ile kamba yako nijinyonge. Mwambie haina shida, chukua. Unampa. Unampa. Na waulize, unampa?
Haumpi.
Anakuja mtu anataka kujinyonga au kujiua, anaomba kanga yako au anaomba kamba ya mbuzi. Unaita kamba ya mbuzi, kufungia, unaita kamba ya mbuzi, ndio ile ya kufungia mbuzi au ng'ombe, si ndio? Naomba uniazime mimi, maisha yamenishinda, nataka nijinyonge kabisa, si ndio? Na anakuambia kabisa nataka nifanyaje? Unachukua kamba, unamwambia hii hapa haina shida. Unampa ajinyonge, si ndio? Au anasema mimi nataka kufa. Si una ile sumu yako ile unapigiaga mazao, si ndio? Naomba unipe ninywe hapa. Nitafutie. Unamtafutia? Unafanyaje? Unampa anywe. Ni sawa sawa? Si umeshiriki uovu wake? Akifa ile damu inadaiwa kwa nani? Inadaiwa kwako, si ndio? Ndivyo ilivyo na mtu anayeuza pombe. Ndivyo ilivyo na mtu anayempa ugoro mtu. Ndivyo ilivyo na mtu anayempa moto mtu anayevuta sigara. Ndivyo ilivyo na mtu anayemshirikisha kale kabinti na katafuta, na wewe unashiriki naye kufanyia mchongo, si ndio? Unaposhirikiana na dhambi ya mtu mwingine yote, wewe ni muuaji. Unaposhiriki dhambi ya mtu, wewe ni muuaji. Halo, unanielewa vizuri?
No. Amen.
Kama uliwahi kushiriki vitu visivyo, unapaswa utubu. Awe ni mume wako, ni baba yako, ni rafiki yako, ni jirani yako, amekuja kwako kushirikisha kitu cha dhambi ili umkosee Mungu, ili amkosee Mungu na umkosee Mungu, utubu. Sawa? Ili uishi maisha matakatifu. Jamani, mnaelewa vizuri lakini?
Amen.
Mnaelewa vizuri?
Amina.
Tafadhali, tafadhali, na wasiwa na Mungu, kila mtu achague kuishi maisha matakatifu. Usikubali ni heri mtu akukatae, ni mtu akuseme vibaya, lakini usikubali kushiriki dhambi. Amina.
Amen.
Ukitafuta uzima milele inahitaji maamuzi. Amina. Unaelewa neno hili? Nitamlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Amina. Kanisa mnaelewa vizuri?
Amen.
Watu wa Mungu mnaelewa?
Amen.
Yesu anarudi. Muda umekwisha. Anatafuta watakatifu. Anazunguka kila mahali. Anawaambia watu wajiandae. Amina. Kila mtu aishi katika utakatifu. Yesu anarudi. Amina. Wewe na nyumba yako, wewe na familia yako, imarisha utakatifu. Wewe na familia yako, imarisha utakatifu. Wewe na mume wako, imarisha utakatifu. Wewe na watoto wako, imarisha utakatifu. Majira yamekwisha. Yesu anarudi. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu aimarishe utakatifu. Uimarishe uaminifu. Uimarishe utaua. Imarisha katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ili muweze kujua, walioambatana na mimi juzi wakati nimeenda Matombo na Msombe, nilipokuwa nikimaliza ninawaambia ili muweze kujua ili neno limetoka kwa nani, nitamuita hapa.
Amen.
Amina.
Amina.
Na kama kuna watu wanaumwa hapa, ninamuita huyu nao naoeleza habari zake, si ndio? Atakuja kuwaponya. Amina.
Amen.
Bure kabisa. Hata kama unaumwa ugonjwa mgumu. Amina. Kwamba hili neno naloambia ndilo neno la kweli. Amina. Japokuwa wakati mwingine ni vigumu kuliamini, lakini mwenye neno napomuita anakuja. Ili kuwathibitishia haya maneno mtumishi anayosema sio yake, ni ya mwenyewe, si ndio? Na mwenyewe anakuja kulichukua kanisa. Amina. Yeremia, ambako nataka niishie hapo, tuendelee na ratiba zingine. Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 10. Yeremia mstari wa 17, no, Yeremia sura ya 17 mstari wa 10. Anasema, mimi Bwana na uchunguza moyo. Hebu hili neno nataka tulisome wote, hata kama una Biblia twende pamoja. Tutakwenda kidogo kidogo, ndio neno namalizana nalo. Amina. Hebu sema mimi Bwana.
Mimi Bwana.
Paza sauti, sema mimi Bwana.
Mimi Bwana.
Nafafanua, huyu ni Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, anajitambulisha, anasema mimi Bwana. Amina.
Anaweka jambo analolizungumzia, anasema na uchunguza moyo. Sema na uchunguza moyo.
Na uchunguza moyo.
Moyo ni nini? Nani ana moyo hapa? Anyoshe mkono. Nani hapa ana moyo? Nani ana moyo kabisa? Kuna mwanadamu asiyekuwa na moyo? Mbona mnanichanganya? Nani anao moyo? Kwenye moyo wako kuna nini? Muulize jirani yako, kwenye moyo wako kuna nini?
Kwenye moyo wako kuna nini?
Umelisikia hilo neno? Sema Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yesu Kristo anasema na wewe, anauchunguza moyo wako.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yesu Kristo anasema na wewe, chunguza moyo wako.
Umeweka nini humo?
Umeweka
Muulize, umeweka nini humo?
Umeweka nini humo?
Nisikilize vizuri. Anasema anauchunguza moyo. Kwa nini anauchunguza moyo? Mara nyingi wanadamu ukimwona nje atakuchekea, si ndio? Lakini huku amehifadhi matakataka huku, si ndio? Amehifadhi chuki, amehifadhi tamaa, amehifadhi umbea, amehifadhi uongo, amehifadhi hasira. Ye, huku amehifadhi watu hata waliokosana miaka 10 iliyopita kawaweka huko moyoni. Sasa Bwana anasema anauchunguza moyo wako. Kwa maneno anachunguza, hataki ndani ya moyo wako uweke kitu chochote zaidi yake. Wewe umeweka nini? Wewe umeweka nini? Umeweka nini? Umeweka yule aliyekutukana. Biblia inasema samehe saba mara sabini. Amina. Umemweka yule aliyekuibia. Kwani ameiba roho yako? Saliba tu kitu, si ndio? Si ulikitafuta na tutapata kingine, si ndio? Kwani umweke moyoni? Siku moja niwashuhudie kitu. Nikiwa nafanya huduma hivi ambayo Bwana ameniitia katika siku za mwisho. Mama mtu mzima kabisa, ana watoto na anakaribia kuwa na wajukuu. Unajua jambo ambalo aliliweka moyoni akiwa binti, alibakwa na kaka yake wakiwa mabinti wadogo. Unaweza kufikiri. Wakiwa mama yao amewaacha, kaka yake akaingia chumbani akambaka, si ndio? Ni ndugu. Na akamwambia ole wako uje umwambie mama au mwambie mtu. Sasa huyo mama ana watoto, watoto wake ni wakubwa, alishaolewa akafunga ndoa, si ndio? Ana watoto, watoto ni wakubwa, walisha hata anakaribia kupata nini? Wajukuu. Lakini moyoni ana kidonda, kwa nini kaka yangu alinibaka? Alafu ameokoka, ana wokovu mrefu kwenye maisha yake, wokovu zaidi ya miaka 10 kwenye wokovu, lakini bado kwa nini kaka alinibaka? Kaka atakupeleka mbinguni? Alikubaka kwa sababu kaka yako ni muovu, si ndio? Ana roho ya uovu ndani, wewe unapaswa umhurumie, si ndio? Alikutendea hayo kwa sababu roho chafu iliingia ndani yake ikamwakisha tamaa, akaona amalizie tamaa zake kwako, si ndio? Na wewe wakati huo Mungu ulikuwa umjui, si ndio? Sasa umemjua Mungu, umeamua kutubu, umeamua kuokoka, bado umemweka kaka moyoni. Yesu akija unaenda mbinguni. Kitu kwenye mioyo. Ulitendewa nani na mume wako?
Amen.
Ulitendewa nani na mke wako?
Amen.
Ulitendewa nini na rafiki yako?
Amen.
Usiweke vitu kwenye moyo wako, utaenda jehanamu.
Amen. Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Msamehe na kuachilia.
Amen.
Ondoa machungu kwenye mioyo yenu.
Amen.
Mkiyaweka moyoni, Yesu akija mtaachwa.
Amen.
Unasikia?
Fulani mbaya kweli, alinitendeaga haya miaka iliyopita. Weka kitu kwenye moyo. Hata kama ulitendewa jambo gani baya, jiandae moyo wako, linda moyo wako kuliko yote alindayo. Ndiko kutokako chemichemi. Linda moyo wako kuliko yote alindayo, ndiko kutokako chemichemi ya uzima.
Amina.
Hata kama ulitendewa jambo baya kwa kiwango gani, usiweke moyoni. Amua kusamehe, amua kutubu, amua kumwombea rehema, amua kumpenda, amua kumwombea. Nikwambie kitu,
Amina.
jifunze kwa Yesu. Yesu alipigwa makofi, si ni kweli?
Kweli.
Yesu alichoma mkuki wavuni, si ni sawa? Yesu alipigwa mijeledi, si sawa? Yesu alijitwika msalaba, si ndio? Alipokuwa msalabani alisemaje?
Wasamehe.
Alisemaje? Sema kwa nguvu.
Wasamehe.
Paza sauti, alisemaje?
Wasamehe.
Kwa sababu
Hawajui walitendalo.
na wewe aliyekutendea hayo ajui alitendalo.
Hallelujah.
Halo, hiyo inaingia.
Amina.
Jifunze kwa Bwana wako Yesu. Yesu alisema huwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wewe leo unaweka vitu moyoni, unaweka watu moyoni. Yesu ndiye kiongozi, na yeye aliumizwa, alipigwa mijeledi, alituruka na jiwe kichwani, lakini aliwaombea msamaha waliomuonea.
Kweli. Kweli.
Kama unataka kuishi maisha matakatifu, waombee msamaha waliokuonea,
Kweli.
wasamehe, waombee msamaha, waachilie.
Amina Baba.
Usiweke kinyongo ndani ya moyo wako
Amen.
ya mtu yoyote. Wapende. Yesu anasema wapendeni wa adui zenu, waombeeni
Wanaowauza.
wanaowaudhi. Utakatifu ni gharama.
Kweli.
Utakatifu unahitaji maamuzi. Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako, utahukumiwa kwenye kiti cha enzi peke yako.
Amen.
Kwa nini unabeba watu moyoni?
Amen.
Kwa nini unabeba vitu kwenye moyo wako?
Amen.
Siku ulipozaliwa ulikuwa peke yako.
Kweli Baba.
Siku utakapokufa utapelekwa kaburini, hata baba yako na mama yako na ndugu zako watakutupia mchanga, watakuacha kaburini.
Kweli.
Mwili wako utakuwa kaburini. Utakuwa kwenye kiti cha enzi, utasema peke yako. Hakikisha siku zote moyoni mwako usiweke vitu vitakavyokuzuia kuingia mbinguni.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ishi maisha matakatifu. Sawa? Iandae roho yako kwa uzima milele.
Amina.
Hujui siku utakayokufa, haujui parapanda italia lini.
Kweli. Kweli.
Huwezi kutembea na vimachuki machuki. Unatembea mara na hiki, mara na hiki, mara na hiki, mara na hiki, mara mitamaa, mara hasira, mara uzinzi, mara nini. Hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Kweli.
Mtu anayetaka kuingia kwenye ufalme wa Mungu lazima kwanza ajikane, akubali kuondoa matakataka yote kwenye moyo wake, aishi katika utakatifu kwa ajili ya uzima milele. Haleluya!
Amen.
Mnanielewa watu MLALI?
Amen.
Hakikisha mnaishi maisha matakatifu.
Kweli.
Anataka watakatifu.
Amen.
Au ukifa kabla Yesu hajarudi, uingie mbinguni katika utakatifu wote.
Amina Baba.
Mnanielewa na Mungu?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Tafadhali, tafadhali yalinde maisha yako.
Oh, hallelujah.
Anasema na uchunguza moyo. Na uchunguza moyo. Ni Bwana uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kila mtu ana matendo yake hapa. Kila mtu kuna namna alivyo kwenye nyumba yake na familia yake, biashara zake. Yaani kuna wengine wanachachuana. Mtu akikutendea ubaya unamwambia na jirani fulani mbaya, fulani mbaya, yaani yule usimuone hivi mbaya kweli. Aka. Kwani ubaya amekutendea, amenitendea mimi? Sikukutendea wewe.
Sasa kwa nini mimi unanifanya mimi awe adui yangu? Wewe umeamua awe adui yako, si ndio? Kwa hiyo na mimi unanishawishi awe adui. Halo. Ubaya uliotendewa wewe usiuambukize kwa mtu mwingine. Unavyomuona mtu usitake na watu wamuone hivyo. Sasa hivi unaelewa vizuri? Ngoja niwaambie imani ya ushindi. Mtu akikuletea habari ya mtu fulani mbaya, ukishamwambia unajua fulani unayemsema ni rafiki yangu sana, hana ujasiri wa kukwambia. Maanake anajua utaenda kumwambia. Alafu mwambie tu, unajua fulani ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nafikiri nije nimuite uniambie sawa sawa mbele yake. Unapaelewaje? Unafikiri ataendelea? Changamoto mlizonazo wanawake na wengine, si ndio? Mtu akileta umbea unatega masikio yote. Unataka usikilize point ya kwanza mpaka ya mwisho. Unanajisika. Unachafua moyo. Unanajisi akili yako. Unanajisi utakatifu wako. Unapoona mtu ameanza kukuletea mambo ya umbea, mambo yasiyofaa, usisubiri mpaka amalize. Mkatishe tu, aondoke nayo. Kama moyo wako umenajisika, habaki yeye, wewe ubaki salama. Lakini akianza kukwambia, unajua hata kama ni mume wako, hata kama ni mkeo, hata kama ni nani, amekuletea taarifa, hata ni ndugu, akikuletea habari mbaya, usikubali isiendelee. Unachafua moyo wako. Unaonaje mmemaliza kuongea parapanda inalia, wote simeachwa?
Kwa kweli.
Wote zimeachwa. Shida eti ni rafiki. Rafiki wa kweli ni Yesu.
Amina.
Mtu anapokuletea vitu ambavyo havikujengi, vikatae mapema. Hivi mnaelewa vizuri?
Amen.
Anapokuletea vitu ambavyo havikujengi, vinakubomoa, vikatae.
Amen.
Yesu anarudi.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Mnanielewa kabisa?
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Tafadhali, ujumbe huu uwasaidie. Kila mtu abadilishe mwelekeo wake. Kila mtu asimame imara katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Usikubali. Linda moyo wako. Jua Yesu anarudi. Anaweza akarudi muda wote. Yesu anarudi. Au parapanda zikalia. Au naweza nikafa. Hakuna sababu ya kukubali kunajisi moyo wako. Haleluya. Bwana anauchunguza moyo wako. Hakikisha siku zote moyo wako na amani, moyo wako na furaha, moyo wako na utakatifu, moyo wako na shangwe, moyo wako na matunda mema, moyo wako na wazia watu mema, sio mabaya.
Amen. Kweli.
Amen.
Baba.
Haleluya. Mmenielewa vizuri? Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Moyo wa mtakatifu unapaswa ukae katika furaha. Ukiona mtu analeta jambo la kupoteza furaha ya moyo wako, mkimbie kama ukoma.
Amina.
Huyo anataka kuharibia maisha yako ya kiroho. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Haja zenu zijulikane na Mungu. Maombi yako, maisha yako, hakikisha yanamfurahia Mungu. Amina. Kama una haja yote, mshirikishe Mungu. Haleluya.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Naomba tusimame. Naomba akali, na ukiwa unahitaji damu ya Yesu ikuoshe. Damu Yesu aliyomwaga msalabani ndio inaweza kutuosha. Lakini tunapokubali tumeishi katika dhambi, katika uovu, na tunamhitaji Yesu atubadilishe, Yesu atuponye, Yesu atuimarishe, Yesu atujenge, Yesu atengeneze maisha yetu.
Yako juu. Damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu mimi.
Damu yako Yesu,
Msalabani yanisafisha dhambi zangu. Damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu.
damu yako Yesu,
Msalabani yanisafisha dhambi zangu. Damu yako Yesu uliyomwaga yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Msalabani yanisafisha dhambi zangu. Damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Kweli msalabani yanisafisha dhambi zangu nilizotenda kwa kujua mimi, yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Kweli msalabani yanisafisha dhambi. Damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Msalabani yanisafisha dhambi zangu. Ulikubali Bwana kumwaga damu kwa ajili yangu nipate kusafishwa.
damu yako Yesu,
Damu msalabani yanisafisha dhambi zangu nilizokutenda na kukuhuzunisha, niosha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu. Ulikubali Yesu kumwaga damu yako yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Pale msalabani yanisafisha dhambi zangu. Damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako
Tukiwa katika ile jisio, tafakari, tafakari ni kiwango kipi umeishi maisha yasiyompendeza Mungu. Nataka usogee mbele, tokea au siku ukifa inatokea nini? Dhambi zangu, damu yako Yesu. Kila mtu umeona jua unahitaji mtakaso, unahitaji damu ya Yesu ikuoshe. Unaweza ukachukua nafasi ya kuja mbele. Damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako
Ko Yesu msalabani anisafisha dhambi zangu,
Pale msalabani safisha dhambi. Ukweli nilitenda dhambi nyingi zisizokuwa, nanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu,
Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu.
dhambi zangu,
Nimekutenda dhambi za machukizo, yanisafisha Dhambi zangu mimi Yesu msalabani yanisafisha dhambi, ni damu ya thamani uliyomwaga yanisafisha dhambi zangu mimi.
Damu yako Yesu msalabani,
Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu, ni damu ya baraka ina nguvu nyingi yanisafisha dhambi zangu mimi.
damu yako Yesu msalabani,
Msalabani yanisafisha dhambi, ninakuomba Bwana Yesu, damu yako inisafishe mimi makosa yangu yote. Kwa Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu, ninakuomba Yesu, damu ya gharama inisafishe uovu wangu wote. Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu nilizokutenda wewe, nikakuhuzunisha, inisafishe damu yako Yesu msalabani yanisafisha dhambi.
ko Yesu msalabani yanisafisha dhambi zangu.
Ukiwa katika hali ya jinsia, naomba unifuatishe maombi haya kwa kumaanisha kutoka ndani, nyosha mikono yako juu, sema ee Yesu, sema ee Yesu, ukamwaga damu yako ya thamani katika mateso na maumivu mengi ili unipate mimi mwenye dhambi. Lakini tazama sasa Bwana, nimekuwa nikiishi maisha ya dhambi, nimekuwa nikiishi maisha ya mchanganyo, nimekuwa nikikuudhi Bwana kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba unisamehe. Ninatubu siku ya leo mbele zako Yesu, nionee huruma. Ninajuta dhambi zangu, ninatubu mbele zako, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Nipe nafasi Bwana katika ufalme wako, ili Bwana Yesu utakaporudi kulichukua kanisa, nami niwe miongoni mwao watakaokuja kunyakuliwa nawe. Nisaidie Yesu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, ili siku ya kufa kwangu au siku ya parapanda niuone uzima milele. Nirehemu e Bwana, futa makosa yangu yote, futa uovu wangu wote, futa dhambi za. Una uwezo wa kuniosha, una uwezo wa kunitakasa kwa damu yako, kwa damu ya milele. Yesu mkuu, Yesu mkuu, Yesu mkuu, Yesu mkuu, nisafishe. Yesu mkuu, nirehemu. Yesu mkuu, nisafishe. Yesu mkuu, niondolee kila uovu, niondolee kila dhambi kwa damu yako ya milele. Yesu, kila mmoja anaenda mbele za Bwana, mwambie Yesu ni rehemu. Tubu kwa jinsi unavyojua wewe. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana, mweleze juu ya dhambi zako, mweleze juu ya uovu wako, mweleze juu ya machukizo, mweleze juu ya yote ambayo yamekuwa yakikuumiza, umekuwa ukitenda, umekuwa unatamani kuyashinda lakini yashindikana. Nataka nikuombee rehema, nataka nimwombe Bwana akurehemu, nataka nimwambie Bwana akuhurumie, nataka kumwambie Bwana akusafishe.
Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, mtakatifu Mungu uliye mkuu sana, ninakuinua e Bwana, ninakuinua mfalme wa wafalme, nakuinua Mungu wa Elia, nakuinua Mungu wa Musa, nakuinua Mungu uliye mtakatifu, nakuinua Mungu wa Israeli, nakuinua Mungu uliyetukuka sana, katika damu ya milele, katika damu ya Pasaka, katika damu ya Kalvari. E Bwana, e Mungu uliye mkuu sana, e Mungu uliye mwema, e Mungu uliye mfalme, e Bwana mabwana, e Mungu uliyetukuka, e Mungu uliyejaa nguvu na neema, e Mungu mwenye mamlaka, Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, ukahurumie watoto wako, ukawasamehe, ukawaoshe, ukawatakase, ukawasafishe kwa damu yako, kwa damu ya thamani, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ukawaoshe, Bwana ukawasafishe, Bwana ukawatakase kwa damu ya milele, kwa damu ya thamani. Usiwahesabie hatia, bali ukafute dhambi zao, kafute uovu wao, kawatakase Bwana. Yesu mwana Mungu, Yesu takasa dhamiri zao, Yesu takasa maisha yao, Yesu takasa njia zao kwa damu ya pekee, kwa damu ya thamani. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, uliye mfalme wa wafalme, uliye Bwana wa bwana, uliye Mungu mwenye nguvu, uliye Mungu ushikaye maagano, uliye Mungu mwenye uweza, uliye Mungu mwenye mamlaka, uliye mfalme wa wafalme, uliye Bwana mabwana, uliye Mungu uliyetukuka. Yesu, nanyenyekea chini ya mkono wako, ninakuomba e Bwana ukawatakase. Ninatubu kwa ajili yangu na kwa ajili yao, utusafishe, utuoshe, uturehemu, utuandae kwa ajili ya uzima milele, utuandae kwa ajili ya parapanda, utuandae kwa ajili ya kuja kwako, tupate nafasi katika uzima milele. Bwana tusaidie Bwana, na tukawe sababu ya kueneza habari hii ya ufalme kwa wengine. Bwana tuwashe moto wa utakatifu, tuwashe moto wa toba, tuwashe moto wa uzima, tuwashe moto wa haki katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tusaidie, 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 tusaidie. Ponya mioyo yetu, ponya nafsi zetu, ponya akili zetu, ponya maisha yetu. Tuishi katika usafi kwa ajili ya uzima milele. Tusaidie, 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 tusije tukaangamia siku ya mwisho. Tusaidie tusije tukaachwa. Tusaidie tusije tukaenda jehanamu. Kwa damu ya milele tuoshe, kwa damu ya thamani tutakase, katika jina kuu la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, uliye mfalme wa wafalme, uliye mtakatifu, uliye Mungu mwenye nguvu, uliye Bwana unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuinuliwa, unayestahili kutukuzwa, unayestahili mfalme, na kusihi Bwana, kusihi mfalme, kusihi Mungu wangu, Bwana wangu, Alfa na Omega, tusaidie Bwana, tupe nafasi katika ufalme wako, tupe nafasi Bwana, tupe nafasi Bwana, tupe nafasi Bwana, tusaidie, tusaidie Bwana, tuelekeze, tuponye, tuandae kwa uzima milele. Tanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ee Mungu Mwenyezi, ee Mungu uliye mfalme, ee mtakatifu, ee Bwana wa Bwana, ee Mungu wa Elia, ee Mungu Mwenyezi, nashuka chini, nanyenyekea kwako, na kuhitaji, na kuhitaji Bwana, na kuhitaji mfalme, na kuhitaji Mesaya, na kuhitaji mkombozi, na kuhitaji Bwana wa Bwana, kuhitaji Mungu wa Elia. Utusaidie na utuongoze katika haki, tuongoze katika ufalme, tuongoze katika mapenzi yako, tuongoze katika utakatifu wote, katika jina kuu la Yesu. Sante Mesaya.
Asante Mungu Mwenyezi, asante Mungu uliyetukuka, kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ni mwenye mamlaka, kwa kuwa wewe ni mwenye uweza, kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyetukuka, kwa kuwa wewe ni Baba. Na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema: Ee Yesu, najikabidhi mikononi mwako. Utakaporudi kulichukua kanisa, usiniache. Ninaishi katika dunia iliyooza, inayotenda dhambi. Niongoze kwa Roho wako Mtakatifu, niishi katika usafi, niishi katika utakatifu wote. Nikemee, nionye, nifundishe. Roho wako Mtakatifu ayafinyange maisha yangu katika usafi, katika utakatifu, ili mwisho wa yote nikauone uzima milele. Usiniache Bwana, usinipungukie, unifundishe niweze kujua mema, niweze kujua mabaya, nijitenge na mabaya, niishi katika utakatifu. Nifundishe Bwana, ninaishi kwenye dunia iliyooza, nisaidie kupambanua na uweke nguvu ndani yangu ya kushinda dhambi na kushinda ila za adui na kushinda maovu katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, ninawakabidhi mikononi mwako, na si damu yako ya thamani ikaende kuwatembelea, kuwagusa na kuwainua na kuyaponya maisha yao. Asante kwa ajili ya wakati huu sasa ambao Bwana umeruhusu toba hii mbele zako. Naomba Roho Mtakatifu akaendelee kutukumbusha na kutuonya na kutuelekeza, na nuru yako ikapate kuangaza kabisa, na makusudi yako Bwana yasimame imara katika kutusaidia kuishi katika utakatifu wote. Ni kwa jina tukufu la Yesu Kristo Mwokozi wangu nimeomba, amen. Patie Yesu makofi vigegere. Patie Yesu makofi vigegere. Patie Yesu makofi vigegere katika jina la Yesu. Okay, kabla hatujaondoka, wagonjwa wenye shida au kuna mtu yote una shida yoyote, kama kuna mtu yote unahitaji maombezi kwa matatizo mbalimbali, nyosha mkono. Unahitaji una shida gani?
Nimeokoka, lakini nimekuja na shida ya nyumba, kaacha kabisa kazi zangu kufanya, shida mume wangu mapombe yake analewa sana,
Mm.
nikamwambia leo twende kule, tumealikwa kwenye mkutano. Akasema mimi naogopa nikupe biashara yangu, kwa hivyo nenda wewe. Nimekuja, lakini nimeokoka miaka mingi sijaokoka. Ila nasali pale kwenye kanisa lako kule kuanzia kanisa la Mlimani.
Mm. Mm.
Na ile ya wokovu sawasawa mazishi
Mm.
Kwa hiyo mume wangu akasema wewe nenda, lakini naomba muombee mume wangu, ni mtu mlevi, akilewa hajielewi wala nini. Sasa akielewa na mimi yote, hata kama nimeokoka, sasa mimi akilewa hajielewi. Kama mzima kimzima, na mimi naumwa mara mbili, kama na mimi naomba.
Unaumwa nini? Kamata kichwa chako. Bwana Yesu atakwenda kugusa sasa hivi. Na mkono mmoja kamata moyo wako. Mama, unahitaji Yesu akufanyie nini?
Mtoto wangu yuko gerezani huko Mang'ula, ana mwaka huu unaingia watatu na hajarudi bado. Naomba maombi mtoto wangu arudi.
Amina. Kamata matiti yako, utakwenda kumwita Mungu kwa ajili ya mtoto wako, na Bwana atakwenda kuamrisha misororo zilizokamata watoto wenu, mume wako. Bwana atawaachilia. Wewe unahitaji Bwana akusaidie nini?
Mimi naumwa kiuno, kinanisumbua mara kwa mara, nitafikiri kama naumwa uchungu.
Nataka Yesu akuponye. Unahitaji Yesu akuponye.
Eh.
Hata kiuno chako sasa hivi kabla sijaondoka hapa utakuwa mzima. Okay, unahitaji Bwana akusaidie nini?
Nahitaji Bwana anisaidie maisha yangu, anisimamie, nisimame na yeye, maana nimekuwa mtu wa kuanguka anguka kila mara. Nataka Mungu anisaidie nisimame katika njia zake.
Mimi nakamata moyo wako, nitakwenda kuomba kwa ajili yako na Bwana atakusaidia. Na unahitaji Yesu akufanyie nini?
Mimi Mungu aniponye, naumwa hapa kiuno, kichwa, na Mungu anisimamie kwa maana naanguka anguka kila mara. Kwa hiyo Mungu anisaidie nisimame na yeye.
Hivi taenda kuamrisha juu ya pepo zote chafu na mamlaka za giza zinazoonea maisha yenu, kwa sababu mmekubali kutubu na kutambua dhambi zenu na kukubali kwamba Yesu ndiye Bwana Mwokozi maisha yenu. Nitaamrisha na Bwana atakwenda kuwaponya kabisa. Haleluya. Naomba mnifuatishe maombi. Nakwenda kumuita Yesu hapa. Niliwaambia nitamuita Yesu kabla sijatoka madhabahuni ili awatembelee. Amina. Na Bwana anatuhitaji tuishi katika utakatifu. Sawa? Yesu anarudi. Hata hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Wenye haki na watakatifu ndio watakaoingia mbinguni. Haleluya. Kwa Bwana anaponituma kwenu anaonea huruma na hahitaji mwende jehanamu, anataka mkaone uzima. Amina. Okay, sasa nifuatishe maombezi haya. Sema, Bwana Yesu mkuu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Hakuna aliye kama wewe ila wewe peke yako, Mfalme wa wafalme, Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliyetukuka, Mungu unayestahili kuabudiwa, uliye Alfa na Omega, uliye Mungu mwenye nguvu. Hivyo e Bwana, tazama, nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, nikitubu na nimeleta mahitaji yangu mbele zako. Ninakuomba sasa ukanitembelee, ukasikie kilio changu, uweze kunikomboa na kuniponya, na nuru yako iangaze juu ya maisha yangu, kwa jina kuu la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme mtakatifu, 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 Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliyetukuka, Mungu uliyejaa nguvu na neema, ambayo wewe peke yako umestahili kuabudiwa, na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Yesu wa Kalvari, Yesu wa msalaba, Yesu uliyemwaga damu, ambao ni wewe ulitoa tangazo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninakusihi e Bwana, ukawape mapumziko watoto wako hawa, ukawaondolee misiba yao, mateso yao, shida zao, za watoto wao, za kifamilia. Bwana wangu na Mungu wangu, ninakusihi kama uishivyo na kama nuru yako ishivyo, walio na magonjwa ukaje kuwaponya, walio na mateso ya kifamilia ukaje kuwafungua, watoto wao walio vifungoni na wenzao wanaolewa ukaje kuwafungua leo. Ulituma neno nalo waponya, nao watoa katika maangamizo yao. Watu hao wameshirikisha maangamizo. Hivyo sasa maangamizo ya kila aina ambayo yanawinda na kutesa maisha yao, Bwana Yesu nakualika hapa ukaguse kwa mkono wako. Sintamgusa mtu mkono wangu, ila mkono wako unaweza kuwagusa. Mkono wako si mfupi usiweze kuwagusa. Naomba ukawaguse kila mtu, kaguse maisha yake, kaponye maisha yake, kafungue maisha yake kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Kila mwenye mateso ya kichwa akapokee kupona. Kila mwenye mateso ya mgongo akapokea uponyaji. Mwenye mateso ya kiuno akapokea uponyaji. Mwenye kuteswa na mgongo, kiuno, wakapokea uponyaji. Natangaza kwa ajili ya mama huyu ambaye mtoto wake aliyefungwa jela na anahitaji msaada wako kumfungua. Na natangaza kuanzia sasa mamlaka ya Mungu Mwenyezi iliyomfungua Paulo, iliyomfungua Petro, iliyomfungua Yohana ikaende kumfungua kwa jina la Yesu Kristo. Nami natangaza kila roho za kurudisha watu nyuma, roho za uovu, roho zote zinazotembea kazi zote na kazi katika anga hili, roho za mizimu, roho za uovu, roho za ulevi zinazotenda kazi juu yao, juu ya familia zao, juu ya waume zao, juu ya watoto wao, kwa damu ya milele nazitowesha juu yao, natowesha juu yao, natowesha juu yao, natowesha juu yao magonjwa ya kila aina na ya laani, nami natangaza kutoweka nguvu zote za giza na zilaani, natangaza kutoweka. Falme zote za pepo wabaya na zilaani, natangaza kutoweka. Ngome zote za kipepo na zilaani, na natangaza kutoweka juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Mamlaka zote za giza toweka juu ya watu hawa. Magonjwa, mapepo kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa natangaza mamlaka ya Mungu Mwenyezi, kila falme zote za mapando ya kuzimu, mapando ya uovu, mapando ya kupenda dunia, mapando ya tamaa, mapando ya uharibifu wa dunia hii, kwa jina la Yesu nimetangaza kung'oka juu yao. Mamlaka yako Mungu Mwenyezi katika Yesu Kristo ikasimama imara katika kuwaimarisha wote katika utakatifu na katika neema yako Mungu Mwenyezi. E Bwana, e Bwana, Mfalme Mungu mtakatifu, na kusihi Bwana ukawaimarishe katika utakatifu, ukaimarishe katika nguvu, ukaimarishe katika ushindi, kwa damu ya milele, kwa damu ya thamani, kwa damu ya mwana kondoo. Tangu sasa nimetangaza uhuru, nimetangaza uhuru, nimetangaza kuwekwa huru, na matangazia upya wa uzima kuanzia sasa. Tangazia kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea upya wa uzima. Pokea uzima. Sema asante Yesu. Pokea kuwekwa huru. Sema asante Yesu. Mpatie Yesu makofi vigelegele. Amen. Na ili muweze kuona yakitokea kwa sababu yalihusiana na masuala ya kifamilia. Amina. Na yalihusiana na masuala ya kiroho. Amina. Na yalihusiana na watoto. Amina. Hayo mtayaona katika mabadiliko ya kipekee. Amina. Lakini ili muweze kujua kwamba ni kweli Bwana amekuja kuwaponya, hebu tuwaulize waliokuja naumwa. Ulikuja naumwa nini hapa?
Kiuno na kichwa.
Ulikuwa uwezi kufanya nini unasikia maumivu? Ulikuwa huwezi kufanya nini? Ukifanya nini unasikia maumivu?
Yaani nikisimama hivi ndio kiuno kinaniuma sana.
Inakuuma sana. Sasa hivi umesimama, unasikia maumivu?
Hapana.
Jaribu kurukaruka juu kwa nguvu. Amen. Ulipokuwa ukirukaruka ulikuwa unasikia maumivu?
Nilikuwa najisikia maumivu.
Lakini sasa hivi hebu jaribu kuinama.
Hamna.
Inama tena. Maumivu unasikia?
Hapana.
Yameenda wapi?
Sijui.
Sema Yesu ameniponya.
Yesu ameniponya.
Mpatie Yesu makofi na vigelegele. Kichwa, ulikuwa unaumwa na kichwa. Angalia kichwa chako.
Hapa najisikia vizuri chote.
Kichwa kiumi. Kimepona.
Kimepona.
Kiuno kimekutesa kwa muda gani? Kiuno kimekutesa kwa muda gani?
Kinavyouma.
Nani kiuno kimekuuma kwa muda gani?
Toka ya jana.
Toka jana. Na kichwa
Kichwa toka juzi.
na akili vyote vimepona. Mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Amen. Piga magoti mshukuru Mungu hapo. Wewe ulieleza kwa swala la shida yako. Piga magoti mshukuru Mungu kwa sababu nyinyi tayari Bwana amewagusa. Wewe ulikuja kwa ajili ya mume wako, si ndio? Aya, naenda kutamka neno kwa ajili ya, kwa mamlaka ya jina Yesu natangaza juu ya uzao wake na juu ya watoto wake waliovunjika miguu, mikono, wenye maumivu na mume wake aliyekaa katika hali ya ulevi. Tangaza nguvu okoayo, tangaza nguvu iletayo ushindi, tangaza nguvu ifunguayo kuanzia sasa. Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, ukadhibitika katika mamlaka ya kipekee na ya ajabu, kwa uponyaji wa kipekee na wa ajabu, kwa damu ya milele, kwa damu ya thamani, kwa damu ya mwana kondoo. Tangaza uzima, tangaza kuwekwa huru tangu sasa Kwa jina tukufu la Yesu. Tangaza mkono wako Mungu wenye nguvu, ukathibitishe uponyaji, ukathibitishe ushindi, ukathibitishe uweza, ukathibitishe mamlaka, ukathibitishe utendaji wako Bwana, kwa damu ya milele ya thamani ya mwana kondoo, tangu sasa, katika jina tukufu la Yesu. Amen. Amen. Piga magoti mshukuru Yesu. Wewe ulikuja na shida ya tayari, piga magoti mshukuru Yesu. Wewe ulikuja unaumwa nini? Hebu angalia kiuno chako, jaribu kuinama. Inuka.
Kiuno muda mrefu
Kimekutesa kwa muda gani? Kama miaka mingapi?
kama miaka 7 hivi.
Ameteswa, unaandika taarifa zao na miaka. Ameteswa huyu na kiuno kwa miaka 7. Sasa baada ya maombezi, maumivu unayasikia?
Si niko vizuri.
Uko vizuri. Na nini kingine kilikuwa kinakutesa?
Yaani kikianza kiuno na kichwa.
Na kichwa. Kichwa kinauma sasa hivi?
Hapana.
Kimepona. Nani kakuponya?
Yes.
Mpatie Yesu makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Piga magoti umshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji huo, na niweze kuwatamkia baraka za Mungu na kutangaza kuimarisha kwa uzima. Bwana wangu na Mungu wangu, mfalme mtakatifu, Mungu uliye mkuu sana, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao waliokuja mbele zako. Wamesikia neno lako, wamekuita, umenyosha mkono kwa kuwaponya, na hata wale ambao wameshirikisha mahitaji mengine. Baba yangu na Mungu wangu uliye mwema, ninakuomba sasa ukaende kuwatangazia uzima na uhuru, na nuru yako Bwana wangu ikadhibitike kabisa juu ya maisha yao, na mkono wako wenye nguvu ukawadhibitishe Bwana. Baba yangu, kama walivyopiga magoti katika madhabahu hii, ikawe ni connection ya kiti chako cha enzi katika kukuabudu katika madhabahu yako, katika kukutumikia, katika kukucha, katika kufanya penzi. Baba yangu na Mungu wangu uliye mfalme, Baba yangu na Mungu wangu uliye mwaminifu, Baba yangu na Mungu wangu uliye jemedari, Baba yangu na Mungu wangu uliye mtakatifu wa Israeli, uliyetukuka juu sana, uliyejaa nguvu na mamlaka na ushindi na utendaji wako wa kipekee na wa ajabu. Bwana wangu na Mungu wangu, mfalme wa wafalme, mtakatifu Mungu wa Israeli, mtakatifu Mungu uliyetukuka, mtakatifu Mungu uliye hai, ukaende kuwaponya, ukaende kuwaweka huru, na ukadhihirishe nguvu yako, ukadhihirishe uweza wako, jinsi ulivyowagusa, jinsi ulivyowaponya, jinsi ulivyowafungua. Damu yako ya milele ikadhihirishe ukuu wa heshima jina lako, katika jina tukufu la Yesu, amen. Amina. Mungu awabariki sana na Mungu amewatendea mema. Ninachotaka niwashauri, ishi katika utakatifu. Mkiishi katika utakatifu, mtaiona nguvu hii kubwa ikitenda kazi katika maisha yenu. Amina. Mungu awabariki sana.